أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده
Zilizo karibu na mchana,
Twende
إلا بإذنه.
nayo ni magharibi na isha.
magharibi na isha ndio tunaisubiri.
يعلم ما بين.
Twende twende
Inasema siko karibu na mwisho wa mchana.
na mwisho wa mchana, twende
Inasema na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana. Mpe maiki.
Anayo
Hizi swala tano kwa siku, mimi nitakuonyesha Yesu amewahi kuswali hiyo fajiri, dhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Mwalimu, tunaanza na Yesu. We Yesu, zama zako wewe nao ulionekana ukiswali swala ya fajiri. Mwalimu, mpe mwalimu wangu sasa hivi nikufundishe. Kwa nyinyi hii Biblia mko nayo, lakini ndugu zangu hamfundishwi yale maneno ambayo yamo katika kitabu cha Biblia.
kabisa.
Lau kuwa mngefundishwa hayo, basi nyinyi nanyi mngeonekana hawa nao wameshika msururu wa Uislamu. Mfano Yesu mwenyewe, je, swala alfajiri aliwahi kuswali mwalimu?
Ipo
Nipige 1:35 Marko.
1:35 kitabu cha Marko
35 Marko. Sasa sikizeni nyinyi Waislamu, sisi tunajivunia kusema Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu Yesu naye katika zama zake amewahi kuonekana kiswali swala alfajiri. Piga 1:35 Marko.
inasema kama ilivyoandikwa, inasema hata alfajiri na mapema sana,
Safi. Hata alfajiri na mapema sana kukiadhiniwa tu, yule Muislamu wa kweli. Na Yesu naye kwa sababu alfajiri na mapema sana, kwa sababu Yesu naye alikuwa ni Muislamu wa kweli, akafanya nini?
inasema akaondoka akatoka akaenda mahali
Yesu mwenyewe naye akaondoka kwenye ile nyumba aliyokuwa amelala, akaenda mahali, twende.
palipokuwa na watu, akaomba huko.
Safi. Jana akaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu huko. Mpe huyo swala alfajiri.
Anayo
Yesu amewahi kuswali, sawa. Haya, mpe huyo nikuonyeshe dhuhuri. Mwalimu, pige 19 Matendo.
nipo 19.
Unaona sasa? Sasa wewe unajiuliza, wewe unaenda Jumamosi mpaka Jumamosi na unaenda Jumapili mpaka Jumapili, ndio wewe unasema Yesu ni Bwana Bwana.
Muhimu sana.
Unampata Yesu yupi? Na hajakuwa sisi Waislamu tunajivunia kuwa Yesu mwenyewe huyo Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu dalili ambazo nimekupatia. Fajiri Yesu ameonekana akienda kuswali. Piga 19 Matendo.
19 Matendo inasema
Wanafunzi wa Yesu nao twende.
hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji,
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamekaribia mji na swala, yani time ya kuswali imefika, twende.
Petro alipanda juu ya darini.
Petro zama hizo nayo. Kwa hivyo ukimwona mtu yoyote anaswali katika msikiti ambao ni wa ghorofa, sio bidhaa, kwa sababu naye Petro naye alipanda juu ya dari. Twende, twende
Inasema akaenda kwenda kuomba
kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, yani kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Twende.
yapata saa 6 ya mchana kabisa,
Yapata saa 6. Kwa hivyo hiyo ni dhuhuri hiyo. Swala ya dhuhuri wao waliswali saa 6. Alasiri tengia gani? Kwa sababu sisi tukienda dhuhuri tunaenda saa 7, wale wa saa 7 tunaenda saa 10. Sasa hawa walipatikana wakienda swala ya dhuhuri saa 6.
saa 6.
Je, alasiri ilipatikana wapi? 3:1 Matendo ya Mitume.
3:1 Kitabu ni cha Matendo 3:1 inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Safi, twende twende. Huyo Petro na Yohana walikuwa nao katika kwenda, yani wanakwea pamoja kwenda hekaluni, ambao hiyo yani hiyo hekalu nayo ilikuwa ni ya ghorofa. Twende.
saa ya kusali, yani saa 9
Saa ya kusali, yani saa 9 alasiri hiyo.
kabisa.
Je, magharibi ikawahi kupatikana watu wakiswali swala ya magharibi na ikaanza na nani? Yesu mwenyewe. Mwalimu, nipike 14:23 Mathayo.
Nipo
23 Mathayo.
14:23
Kwa hivyo tumekupatia swala tatu ndani ya Biblia zinazoendelea na mpango ambao sisi Waislamu huwa tunafanya. Sasa wewe kama Mkristo ujiulize, unaiende Jumamosi mpaka Jumamosi ama Jumapili mpaka Jumapili kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, unapata Biblia gani? Kwa sababu sisi tayari tumepata fajiri, tumepata dhuhuri, tumepata alasiri, tumepata. Je, swala ya magharibi Yesu kaswali? 14:23 Mathayo.
inasema naye alipokwisha kuaga mkutano
Naye Yesu alipokwisha kuaga mkutano kama hivi, baadaye twende,
alipanda mlima faragani
alipanda mlima faragani kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kwenda kuomba.
Twende.
Na kulipokuwa jioni,
Na kulipokuwako jioni.
Alikuwako huko peke yake
Alikuwako huko peke yake kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani Yesu kaswali swala ya magharibi. Sasa swali bado tunarudia, je, swala ya Isha Yesu kaswali?
kabisa.
6:12 Luka.
6:12.
Kwa hivyo tumepata swala nne tayari zama za Yesu, fajiri, dhuhuri, alasiri na magharibi tumezipata ndani ya Biblia. Sisi tunajivunia Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu taratibu zake Yesu kafundisha katika swala hizi. Piga vitu mwalimu.
6:10 na inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
6:12 Luka. Safi. Safi. Akaswali swala ishai pamoja, Yesu akachanganya na tahajudi kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mpe huyu
Anayo.
ndugu yangu, si nishakuonyesha swala tano kwa siku ndani ya Biblia?
Naam. Naam.
Je, katika hiyo uko na shaka na sisi ambao tukisema kuwa Yesu alikuwa ni Muislamu, wewe katika kupitia hivi, je, Yesu naye katika zama zake huo, yani ibada yake aliyoifanya Yesu kwa mujibu wa yale ambayo mimi nimekufundisha iko tofauti na Waislamu?
Tofauti ni kwamba Yesu alikuwa akienda kuomba wakati ambapo alitenga kwa sababu ya kitu fulani alitaka kuifanya.
Safi.
Yesu nasema kwamba kusali kwake Yesu ni kama jinsi ambavyo mlisali.
Hebu elezea vizuri sasa.
Yesu mwenyewe pia anasema kwamba anakuja kuitekeleza yale ambayo mjibu ambayo alipewa na Mungu, kwamba jinsi nilikueleza kwamba sisi twapaswa kuiheshimu siku ya Sabato licha ya kuwa kuna zile siku ambayo tunaomba. Si kwamba nisipoenda msikitini ama kule kanisani kuomba asubuhi, mchana, jioni kwamba sijaomba.
Asa.
Niko na desturi ya kwamba hata nikiwa katika njiani naweza omba, naweza sifu
Haya, mpe huyu maiki. Kufikia hapo nadhani wacha nimpee mwenyekiti chairman ili apate kuzungumza mawili matatu, na mimi nami ama mzee wetu pale, na mimi nikiruhusiwa tena nitakuja kujibu tu vizuri katika swali lako la yani siku ya saba, mimi nitalijibu tu vizuri bila shaka, na pia walimu wako hapa, kama mimi sikuingia bado walimu wako watakufundisha.
kabisa
Nadhani kufikia hapo mimi nimekufundisha swala tano kwa siku.
kwa siku
Kwa hivyo ukiwa na shaka wewe unamaanisha wewe Biblia huipati, sisi ndio tunaipata.
Ndugu yangu, hebu mpe kipaza sauti. Habari yako?
njema ndugu.
Ama nikwambie Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana sana.
Wasikia raha eh? Wasikia raha eh? Jina lako itwa nani ndugu yangu?
Naitwa Bernard Korir.
Bernard Wairire bwana.
Korir.
Ama sio hiyo?
Chamge.
Chamgen.
Naam.
Oh, Misi.
Missing.
Eh. Okay, sawa. Kwa hivyo wewe unasema siku ya Sabato ni siku yako ya kupumzika.
Sisemi, Biblia inasema.
Biblia inasema.
Naam.
Na unaiamini kabisa.
Naam.
Na ukipata maandiko mawili, moja la kubali, moja la kataa, utaiamini ama utaiacha?
Ndivyo kwenye Biblia utapata kwamba kule kuna ile hoja ambayo ilitolewa pengine na nabii fulani kulingana na wazo wakati na vile pengine alitendeka.
Ndio. Hujajibu swali langu.
Naam.
Nimekuuliza swali moja.
Naam.
Nataka unijibu.
Naam.
Biblia ni kitabu cha kwako unakiamini.
Naam.
Ukipata maneno mawili, moja asema Sabato ya kwako, moja asema Sabato si ya kwako, utaikubali Biblia, utaikataa?
Naam. Nitakubali Biblia.
Utaikubali Biblia?
Naam.
Utafuata gani kati ya maandiko mawili hayo?
Kati ya Biblia ama
Moja imekubali, moja imekataa, yote yako kwa Biblia.
nitafuata jinsi Biblia imesema.
Kwa hivyo mguu mmoja utakuwa unakubali nda Sabato, mguu mwingine utakuwa huendi Sabato.
La, jinsi ambavyo Biblia imesema.
Haya, sitaki niseme mengi mimi. Mzee, hebu njoo mweke sawa kijana, mtoto wako huyu. Huyo mzee anayekuja. Huyo mzee anayekuja. Ukae tayari, maana yeye ameenda theology. Kwa hivyo hapa uko na mwalimu, umeingia darasani. Msikize vizuri kama unataka kufaidika. Sawa? Haya, karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpatie kijana
Anaya.
kidogo. Kijana, nataka tuelewane.
Naam baba.
Wewe ni Mwisraeli?
Pardon?
Wewe ni Mwisraeli?
Naam.
Ah, wewe ni Mwisraeli? Tena kuuliza mara ya pili, wewe ni Mwisraeli
Naam.
wa kabila gani?
Wa kabila ya Yuda.
Mpe huyo. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Sasa tumepata Myahudi mwenyewe.
Myahudi. Tuko na Myahudi.
Tumekuwa na Myahudi, mrudishe maiki.
Haya.
Nakuuliza tena.
Naam.
Wewe ni Mwisraeli ama ni Mkenya?
Mimi ni Msraeli ambaye niko Kenya.
Una passport?
Niko na passport ya kwenda mbinguni ile siku ya mwisho.
Haya. Hebu msomaji. Msomaji.
Nipo.
Kutoka 16:23.
Kutoka
23 16:23.
16.
23.
Kitabu ni cha Kutoka 16:23.
23.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
16:23 inasema hivi.
Ehe.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana.
Ehe. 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 Ni Ehe. Ehe. Ehe.
Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni, jilindieni hata asubuhi.
Ehe. Mwitacho. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe.
Basi wakakiweka tena hata asubuhi.
Mpe.
Anayo
Wana wa Israeli Sabato ikiingia walikuwa wanapewa chakula siku ngapi?
Mbili.
Wanapewa siku ngapi?
Mara nyingi.
Hujajibu swali vile nakuuliza. Hujajibu swali vile nakuuliza.
Naam baba.
Wana wa Israeli wakipewa Sabato chakula siku ngapi?
Mbili.
Wanapewa siku ngapi?
Siku ya Sabato ama siku sijakupata siku ya Sabato.
Hiyo siku ya Sabato.
Mimi nakula asubuhi, nitakula mchana na jioni.
Kwa hivyo utakuwa umepewa chakula ni nani? Kwa sababu wana Israeli wakipewa chakula siku ngapi?
Mbili.
Ya Ijumaa na Jumaa. Sawa sawa. Wewe Jumamosi unatoka na chakula ukaenda wapi?
Siendi nayo kanisani.
Oh, haupewi chakula.
Tubebe chakula.
Ambebi.
Pengine kuna wakati utapewa pengine ya mtoto.
Wajua, wewe. Wewe.
Naam.
Unaona unakaa naye hapo. Unamwona unakaa naye hapo?
Sijakana.
Unamuona? Alivuliwa kwa Sabato. Hebu mpe maiki tumuulize, ni kweli ama ni uongo?
ni kweli kabisa,
Mnabeba chakula ama mbebi?
wanabeba.
Mpe.
Anayo.
Mnabeba chakula siku ngapi?
Mbili.
Ya Ijumaa mnapika nyumbani ama mnapewa na Mungu?
Nyumbani.
Lakini Waisraeli ukipewa siku ngapi?
Mbili.
Mpe huyo. Endelea.
Inasema basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyoagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mbu.
Ehe. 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 Ehe.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Ehe. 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 Ehe.
Inasema leo hamtakiona nje baharini.
Ehe. Ehe.
Inasema siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hamtakipata.
Ehe. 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 Ya Bwana.
Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione.
Ehe. Ehe. Mpe.
Anayo
Kwa hivyo nyinyi mliokuja Sabato mkatoka kwenda kutafuta nini? Takbir. Nyinyi siku ya Sabato mkatoka kwenda kutafuta nini?
Hiyo ukifika unaenda kuivua,
Chakula.
Na Mungu amesema mkule ile mlipe,
itabidi umpatie yule mama afanye nini? Aifue. Ipi? Hii kanzu. Inshallah.
Vile vilipewa.
mlipewa.
Naam.
Kwa hivyo mkavunja nini?
Wana wa Israeli wakati wakafunja Sabato wakaenda kula.
Sabato. Mpe huyo sasa. Ndio tumejibu sasa, mpe huyo. Yeremia 31:31.
Yeremia.
Mno.
Sasa ndiye amekuja vizuri.
Sasa ndio umekuja vizuri. Sasa wewe si Muisraeli.
Huyu si Mwisraeli huyu.
Wewe si Muisraeli.
Inasema angalia, siku zinakuja,
Mungu anasema angalia siku zinakuja.
asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Mpe maiki.
Anayo
Mungu anasema atakayefanya agano na nyumba gani?
Ya Israeli.
Kwa hivyo Mungu anafanya agano na nyumba gani?
Ya Israeli.
Ambayo agano hili walifanya nini?
Walifunja.
Ambayo ni ya nini?
Ambayo ilikuwa Sabato.
Wakafanya nini?
Wakaifunja.
Mtanange umeuma.
Sasa Mungu alipovunja Sabato, wewe kwani unaenda?
Alivunja sabato siku hiyo.
Alivunja. Imevunjwa kabisa.
Hasani.
Kabisa hakuna kuabudu.
Hakuna.
La hasha.
Isaya 1:13.
Anasema ati la hasha. Isaya 1:13.
13. Mzee.
Inasema msilete tena matoleo batili, uvumba ni chukizo kwangu.
Alikuwa anakuambia nilizika.
Mpe.
Ulikuwa na
Anayo.
Msilete nini? Toleo
Na tabibu
ni chukizo kwa nani?
kwake Mwenyezi Mungu
Mpe amalize.
Unawakata vichwa hao jamaa.
Inasema mwezi mpya na sabato.
Mpe.
Anayo.
Mwezi mpya na nini?
Na sabato mbele za Mwenyezi Mungu.
Ni chukizo kwa nani? Ukienda sabato utakuwa umevunja amri ya nani?
Ya Mungu.
Kwani unaenda? Takbir. Kwani unaenda? Na Mungu ashavunja sabato, mpe amalize.
Inasema kuita makutano siyawezi maovu haya.
Mpe.
Anayo.
Mungu anasema kuita makutano hawezi nini?
Hapo kabla tuendelee, nani ambao walikuwa wanazungumzia, waliozungumziwa
Hapo hapo hapo. Hapo hapo. Mungu aliuliza, Mungu anasema hawezi nini?
hawezi maovu hayo
Mambo ya nini?
ya sabato,
Kwa hivyo Mungu hataki nini?
yale maovu ambayo yalifanywa siku ya sabato, si sabato, yale maovu ambayo yalifanywa siku ya sabato, yale maovu kwamba wakati alipewa chakula, kwamba alikuwa ameamrisha ile siku ya sabato wangechukua chakula, yale mengine ambayo alikuwa ameenda yakatapakaa, wakaenda kuiokota.
Kwa sababu ni mambo gani? Sasa kuna sabato walivunja.
Wale waliofunja hiyo
Walivunja hivi. Walivunja hivi.
walifunja
Mpe hivi, walivunja hivi. 16:29 soma.
16 Kutoka 19
Kutoka. 16:29. Walivunja hivi.
16:29. Inasema angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo sabato,
Kwa kuwa nyinyi Bwana amewapa nyinyi hiyo sabato.
kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Kwa sababu hii
Kaeni kila mtu mahali pake.
kila mahali mpe.
Anayo.
Kila mtu akae mahali Wewe ulitoka ukaenda wapi?
pake kanisani.
Wewe ulitoka?
Pale nilikuwa mahali pangu, mahali pangu pale kanisani,
Mungu anasema ukae wapi? Wako ni wapi? Wewe unakaa kanisani ama nyumbani?
nyumbani,
Mungu anasema ukae wapi?
mahali pake nyumbani.
Wako ni wapi? Kwa hivyo ukae wapi?
Kuna tofauti ya kukaa nyumbani mwalimu pamoja na mahali pa kuabudu.
Rudia andiko.
Hatari sana.
Takbir Islam.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe mnavunja sabato ya Mungu, ndio Mungu anawakazaa anakasirika na nyinyi. Rudia andiko.
Inasema kwa sababu hiyo wapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake
Kila mtu akae kwake. Hata sabato ikikukuta chooni usitoke.
kabisa.
Ukae chooni mpaka sabato ishe. Mpe. Kila mtu akae mahali kwako, si kanisani, kwako ni nyumba. Kwako ni wapi?
Nyumbani pangu, nyumbani
Ukae wapi? Nyumba. Usitoke.
nisitoke, lakini kwenda ibada ni tofauti.
Wewe hiyo lakini wacha.
Hapo tofauti.
Hiyo sasa Mungu, kwa sababu Mungu ashatoa amri. Sasa Mungu alionekana, mtu alionekana nje akivunja sabato, ilikuwa amri yake ilikuwa namna gani? Mpe huyo. Walawi 15:31 32.
Walawi.
Amri ya Mungu. Hesabu.
Hasani.
Hesabu.
Hasani, wasonge nyuma kidogo nao.
Nashukuru
Hesabu 15
mwalimu. Na mbili.
15:32 inasema kisha wakati huo wana wa Israeli
Sikia, kisha wakati huo wana wa Israeli
Kesho ndio itakuwa zaidi kesho.
walipokuwa jangwani
Kesho ndio itakuwa zaidi inshallah.
walipokuwa kule jangwani,
wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Mpe maiki.
Anayo.
Siku hiyo wana wa Israeli walikuwa wapi?
Walikuwa jangwani
Sio jangwani, changwani.
Wakaona mtu akivunja kuni siku ya nini?
siku ya Sabato,
Changwani.
Na wewe umetoka ndani ya nyumba siku ya nani?
siku ya Sabato.
Mpendelee.
Enda kujifunga huko.
Inasema hawa waliomuona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni.
Na kwa mkutano wote, na wakamweka kifungoni, maana ilikuwa haijasemwa atakalotendwa.
Mpe kwanza maiki.
Anayo.
Sasa sisi tunataka tukuweke kifungoni kwa sababu amri haijatoka. Amri haijatoka. Nataka nikuweke kifungoni. Tulia kidogo kidogo, nataka nikuweke kifungoni.
Twende. Sawa sawa.
Tulia kidogo. Nije Mungu atoe anipe amri sasa, nije nikupe amri sasa.
Inasema
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, usimalize. Nimemweka kifungoni. Wewe msomaji, tulia. Nimemweka kifungoni.
kifungoni. Haya.
Wewe Mutaburingo, habari yako? Mambo poa?
Salama.
Tulia bana, leo tutaenda msikiti pamoja. Sawa? Sawa eh? Tena wewe ni kijana mzuri sana, mnafanana wa Somali. Lakini Usomali dini sio yao. Dini ya nani? Ya Mungu bwana. Msikiti ya nani? Ya Mungu bwana. Wewe tulia, tutaenda pamoja msikiti leo. Alafu najua Waislamu sasa wanapenda sana mtu mgeni aingie dini ya Kiislamu. Siku ya moja, mbili, tatu utafanya harusi inshallah. Sawa? Sawa eh? Najua tuko na wasichana mzuri mzuri sana. Uliona? Uliona? Karibu bwana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.
Malaika Jibril kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Qur'ani isiweze kubainisha siku ya kusanyiko. Qur'ani isiongee siku ya kusanyiko ni siku gani. Waende Waislamu waseme sisi tunaenda Alhamisi, wengine waseme sisi tunaenda Ijumaa. Hivi ikiwa hivyo, haya maneno kweli yametakuwa yametoka kwa Allah eh? Hebu mpe wewe kwanza nipate raha mimi duniani. Hebu hiyo kitabu cha nini Yeremia 31:31, kisha nishuke haraka haraka twende.
Yeremia 31.
Ehe, kuna mahali nataka niingie haraka haraka nipeane maiki, twende.
Haya, katika maeneo inasema, angalia siku zinakuja,
Ehe, ndio Biblia inasema angalia, siku zinakuja. Ndio tena maneno hayo sio mimi nasema, wala msomaji wala Sabato.
asema Bwana,
Mungu ndio anasema tuangalie siku zinakuja. Asante, twende.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Ehe, Mungu anasema atakapofanya agano jipya. Rudia tena hiyo andiko.
Inasema nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Ndio. Ehe, Mungu anasema atakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Ndio.
na nyumba ya Yakobo ya Yuda.
Ehe, ndio.
Inasema si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Ehe, subiri sasa. Mungu anasema nitakapofanya agano jipya, sio agano nililolifanya na baba zao. Kwa hiyo kuna agano Mungu anataka kulifanya jipya, anataka kubomoa agano lile ambalo walilifanya na baba zao. Agano gani hilo? Twende.
Inasema katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Aha, ndio. Asante. Subiri sasa, hilo agano la kitambo hilo ambalo walifanya na baba zao, hawa wamelivunja. Baada ya kulivunja agano, Mungu sasa anataka kufanya agano jipya. Twende.
Inasema ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Aha, ndio. Asante. Asema Bwana, teremka.
Inasema bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli.
Bali agano hili, subiri sasa, lile agano la kitambo ambalo lilivunjwa, sasa Mungu anataka kufanya agano lingine na nyumba ya Israeli. Twende.
Inasema ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu
Aha, asante. Ndio, Mungu anasema atatia sheria yake ndani ya watu wale na katika mioyo yao.
ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndiyo. Aha, naam. Asante sana. Kwa hiyo tunaona kuna agano ambalo walifanya na baba zao. Mungu alikuja akaliondoa agano, anakuja kutengeneza agano jipya, na agano hili jipya litakuwa imara. Wapi analitengeneza? Hebu kitabu cha Waibrania 4:4.
Waebrania Acha nifike mwenye raha.
Raha ya Biblia hiyo, Sabato.
Waibrania 4:4 sadakta mwalimu inasema kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi
4:4. Ndio, kwa maana Mungu amezungumza siku ya saba mahali fulani. Tena kwa mujibu wa andiko hilo, hapo mahali hapakutajwa.
kabisa.
Mungu anasema amenena siku ya saba mahali fulani. Ndiyo.
Mungu alistarehe siku ya saba
Mungu alistarehe siku ya saba.
akaziacha kazi zake zote, na hapo hapo hawataingia rahani mwangu.
Asante. Mungu anasema kuna watu ambao hawataingia rahani mwangu. Ndiyo.
Basi kwa kuwa neno hili
Basi kwa kuwa hili neno hili,
limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
kuna watu watakaoingia humo. Ndiyo.
na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao
Kuna watu ambao walihubiriwa neno hilo zamani hawakuingia rehani kwa sababu watu hao walikuwa wamemwasi Mungu.
kabisa.
Maliza.
Inasema aweka tena siku fulani anayo.
Ndio. Mpe sasa. Kuna agano Mungu alilivunja. Hebu ongea na maiki.
Naam.
Agano ambalo walilifanya na baba zao, Mungu akalifanyaje?
Naam. Akaifunza.
Kisha Mungu akaweka agano jingine jipya.
Naam.
Si ni kweli?
Ni ukweli.
Mungu aweka tena. Mungu aweka tena siku fulani. Hiyo siku unaijua?
La.
Haijui. Haijui. Yaani baada ya agano la kale kuvunjwa, Mungu anakuja anabomoa agano lile, anaweka tena agano imara. Biblia inasema Mungu aweka tena siku fulani. Hiyo siku haikutajwa. Mpe sasa nikuonyeshe. Hebu Qur'ani wewe sasa, tunaenda maeneo.
Qur'ani sana sura 62
Sura ya 62 kwa sura yake ya 9, nisikie raha duniani mimi.
62 9.
Baada ya Biblia kukosa kuweka siku hadharani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akaja kumwambia hawa wasipate tabu, hawa wasihangaike kuitafuta siku hiyo, siku yenyewe ndio hii.
Kabisa kabisa.
Twende sasa.
Inasema enyi mlioamini
Nini hapa sasa? Wanatajwa watu maalum. Hasani toka wewe. Kuna watu wanatajwa hapa, na hawa watu wakitajwa, kuna watu hapo hawaingii. Mungu anazungumza na watu wake. Tena aya hizi katika Qur'ani zimekuja mara 90.
kabisa,
Ya ayyuhalladhina amanu, hicho ni kitengo maalum, na hawa ndio waliandaliwa pepo ya Allah.
amani.
Mungu anaongea nao, anawaambiaje? Twende.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa anayo.
Asante. Hebu mpe sasa. Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Takbir! Mpe endelee.
Inasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndio. Asante. Teremka. Acheni kuuza nyie.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Asante.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ndio. Basi mpe tena.
Anayo.
Kwa mujibu wa Uislamu, sisi huwa kila siku tunafanya ibada kwa mujibu wa Qur'an, lakini kuna siku moja inaitwa siku ya kusanyiko.
Naam.
Waislamu wanakusanyika kwenda katika msikiti kupata habari za wiki. Qur'ani inasema siku gani?
Ijumaa.
Sabato siku gani?
Haijabainisha.
Haijabainisha. Sasa wafuasi wanaosema tunaifuata Sabato, hebu nikushaurini tu kitu kimoja. 4:16 Luka, nikushaurini tu kitu kimoja. Hapo ndio mnapoteleza, hapo ndio mnateleza. Wewe anzia 14 apate raha huyo.
Au upate raha duniani.
Ndio.
4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando.
Aha. Asante. Ndio. Aha.
Naye alikuwa akifundisha
Naye Yesu alikuwa akitoa elimu,
katika masinagogi yao,
alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Teremka,
akatukuzwa humo na watu wote.
maliza.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti, hapo ndipo alipopata malezi yake.
Na siku ya Sabato
Mpe sasa, siku Hiyo?
Siku ya Sabato.
Siku gani?
Siku ya Sabato.
Mpendelee. Ehe, ndio
Inasema na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa kawaida yake. Mpe sasa.
Anayo.
Yesu si alikuwa anaabudu siku gani?
Naam. Siku ya Sabato.
Kwenye nyumba gani?
Hekaluni.
Rudia tena, rudia tena. Hiyo hekaluni uko sawa? We ako sawa hekaluni?
Sadakta.
Hebu rudia tena nipate raha mimi.
Inasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndio. Aha. Ndio. Mpe sasa.
Anayo.
Imetajwa nyumba ya kuabudia hapo, inaitwaje?
Sinagogi.
Kwa hiyo kila inapofikia siku ya ibada, siku ya Sabato, Yesu anaenda kuabudia wapi?
Kule kwenye sinagogi.
Nini maana ya sinagogi?
Ni jengo ambalo la kuabudu.
Mimi nakubaliana na wewe, ni hekalu.
Hekalu. Naam.
Sasa kwa mujibu wako wewe na wangu mimi na Biblia tuamini nini?
Naam. Tuamini Biblia.
Hebu mpe sasa, tuonyeshe. Tuonyeshe. Yaani Yesu katika sinagogi, halafu hawa Sabato Jumamosi wanaenda kanisani. Sasa hivi ni vitu hivi tofauti. Mpe asome mwenyewe rafiki yangu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Hapana, soma vizuri. Kanisa la Wayahudi, soma vizuri, soma vizuri.
Sinagogi tafsiri lake msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Tafsiri yake wa kumbe Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi ambayo ni msikiti.
Baada ya siku Yesu alipokuja siku ya Sabato, Yesu akaingia wapi?
Msikitini.
Siku gani?
Siku ya Sabato.
Kumbe Sabato inatakiwa watu waende wapi?
Msikitini.
Na wewe unaenda wapi?
Hekaluni.
Inna lillahi. Wewe huendi hekaluni bana. Hekaluni wewe huendi. Hekalu sawa, uko sahihi. Hebu 17:1. Lakini huendi huko wewe. 17:1 Qur'ani. Mjanja huyo anasema huko 17 aya yake ya kwanza Qur'ani.
Aya 17 aya yake ya kwanza inasema inasema hivi: utukufu ni wake yeye ambaye alimpelekea mja wake usiku mmoja tu
Ehe. Haraka haraka. Ndio. Ndio. Ehe. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka
kutoka msikiti mtukufu wa Maka
kutoka msikiti mtukufu wa Maka.
mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas Palestine.
Ehe. Baitul Muqaddas iliyoko Palestina. Hili ndio hekalu. Kwa hiyo ukitaja msikiti na hekalu umetaja jengo moja. Kwa hiyo ndugu yangu, leo ulienda hekaluni ama msikitini?
Leo hatujaenda.
Ulienda hekaluni ama msikitini? Kidogo tu. Ulienda hekaluni ama kanisani?
Leo sijaenda, kesho.
Unaenda kesho.
Naam.
Kwa hiyo sabato yako ni kesho.
Naam.
Uko na andiko sabato ni Jumapili?
La.
Hakuna. Sasa kinachokuzuia wewe usiwe Muislamu nini?
Naam.
Kinachokuzuia, kinakusukuma usikubali Uislamu ni kitu gani?
Ni kulingana na msingi ambayo nimewekwa kwenye Biblia.
Nani huyo amekuweka huo msingi kwa Biblia?
Yule mlinzi wangu wa Biblia, Pastor.
Nani huyo? Kwa hiyo mchungaji ndio alifanya mambo.
Naam, akanifunza Biblia ile ambayo nafaa kufuata.
Ehe, 56 kitabu ni cha Yeremia. Anasema mimi sina tabu. Jamani, msilaumu mie. Mimi sio mimi.
Anasema si yeye.
Kuna mtu ambaye amenifundisha hii imani na nikaikamata imani hii. Sasa huyo nani? Akasema ni mchungaji. Hebu tuende katika haya maeneo kisha nifanye jambo kidogo.
Kitabu ni cha Isaya.
Yeremia wewe, Isaya ndio.
Isaya ama Yeremia?
Isaia.
Isaya. 50 ngapi?
Yeremia 56.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu Hebu mpe kwanza.
Anayo.
Mungu anasema watu wangu wamekuwa Hivi wewe ni mtu ama ni kondoo?
kondoo. Mimi ni mtu.
Sio kondoo.
Kondoo alifananishwa na mtu.
Wewe sasa Kwa hiyo wewe ni wa Wewe ni mtu ama ni kondoo?
ambaye ni mimi. mfuasi Kristo. Mimi ni mtu kulingana na Biblia imefananishwa na kondoo.
Kwa hiyo hebu weka wazi.
Naam.
Wewe ni mtu ama ni kondoo?
Mimi ni kondoo.
Inna lillahi. Sasa ungekuwa asubuhi ningekupeleka pale nikapata hela wewe. Nikapata fare ya kunirudisha nyumbani. Anasema yeye ni kondoo. Hebu
Wachungaji
Wakitajwa wachungaji ni wengi ama ni mmoja?
wengi,
Wote ama sio wote?
wengi,
Wote ama sio wote?
si wote.
Amehepa. Maliza andiko.
Inasema wachungaji wao wamewapoteza.
Nini? Wachungaji wao Mpe sasa.
Anayo.
Kumbe tatizo lilitoka kwa nani? Hiyo shida hiyo imetokea wapi?
Hamna shida.
Ameona huko mbele hakuendeki. Hebu kidogo mzee Adam, nataka kusikia sauti nono, sauti ambayo imeenda shule, maana akizungumza mzee napata raha duniani. Hebu uzungumze kidogo nipate raha duniani. Chukua maiki.
Naomba pia nizungumze kidogo.
Bismillah. Wewe Mutaburingo, mimi nikwambia siku ya tatu ni harusi wewe.
Naam.
Karibu bana. Sasa ujue kabila naitwa Kalenjini.